Na sasa ni makala ya Service Secret. Na hii ni Baraka Ngemba Digital. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Basi mtazamaji wa Baraka Ngemba Digital, karibu sana katika mfululizo wa makala mbalimbali za Service Secret kutoka hapa Baraka Ngemba Digital. Na leo hii tunaangazia namna Watanzania wanavyomkumbuka Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Huyu ni Rais hayati Magufuli aliongoza serikali ya awamu ya tano katika machungu wanayopitia Watanzania hivi sasa katika eneo zima la kifurushi ama bando maarufu. Kilio cha gharama za vifurushi kimezidi kushika kasi kila kona nchini Tanzania, huku wataalamu wa uchumi wakionya kwamba hali hiyo isipodhibitiwa inaweza kurudisha nyuma maendeleo ya taifa. Gharama za vifurushi ziliongezeka Aprili 2 baada ya kuanza kutumika kwa kanuni mpya. Hata hivyo, kutokana na malalamiko ya wananchi, serikali iliamua kufuta bei mpya za vifurushi vilivyoanza kutumika. Tangu wakati huo bado haijawa shwari, wananchi wanaendelea kulalamika bei za vifurushi na vifurushi hivyo kwisha kabla ya wakati, jambo ambalo pia liliibua mjadala bungeni ambapo wabunge waliitaka serikali kuingilia kati. Umoja wa vijana UVCCM uliitaka serikali kushughulikia malalamiko ya wananchi huku kwisha haraka kwa vifurushi hivyo. Hata hivyo, serikali imesema inaendelea na vikao vya kushughulikia swala hilo na imewataka wananchi kuwa watulivu wakati swala hilo likitafutiwa ufumbuzi, na baada ya muda mfupi na hali itakuwa kama kawaida. Baadhi ya wananchi waliozungumza na Baraka Ngemba Digital wamesema dhahiri shahiri wanamkumbuka hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wakisema katika utawala wake mambo kama haya hayakuwahi kuleta mzaha hata kidogo. Wengine walienda mbali kusema ya kwamba angelikuwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli enzi za uhai wake angeshakula kichwa cha mtu katika eneo hili. Hii inadhihirisha kwamba Watanzania wengi bado wana mapenzi ya dhati na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye kwa sasa hatuko naye duniani. Wengi wanaenda mbali kwa kusema ya kwamba serikali ya awamu ya tano ilikuwa makini zaidi katika mambo yote yanayomhusu Mtanzania mnyonge. Katika hili linaloendelea hivi sasa la vifurushi vya simu kuwaumiza, kuwakandamiza wananchi waliokuwa wanyonge, basi kilio cha wananchi wengi na machozi yao yote yanamiminika kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wakimkumbuka kwamba alikuwa ni rais wa wakati wote juu ya kuwatazama wanyonge. Akizungumzia kupanda kwa gharama hizo, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Haji Semboja, yeye alisema mabadiliko ya gharama hizo yakiachwa bila udhibiti yanaweza kurudisha nyuma maendeleo ya taifa na kuathiri uchumi. Profesa Semboja alisema matumizi ya mtandao yaliongezeka zaidi kutokana na janga la COVID-19 tangu mwaka jana, ambapo hapa nchini gharama za vifurushi liliongezeka wakati mataifa mengi hayakuongeza. Alisema watoa huduma wa mitandao ya simu wanatumia fursa hiyo kutaka kuongeza gharama za vifurushi hasa vya data, jambo ambalo linawaathiri hasa watumiaji wadogo wa huduma zao za kila siku. Haya ni mabadiliko ambayo yakiachwa bila ya kuyakontrol ama kuyadhibiti yataathiri au yatarudisha nyuma maendeleo ya taifa. Wakiweka hili wataweza kulifanya uchumi wetu utazidi kurudi nyuma, alionya profesa huyo. Msomi huyo aliongeza kwamba mataifa mengine hayakuongeza gharama za vifurushi bali waliongeza huduma mbalimbali ili kuwafikia wateja wao katika makundi mbalimbali. Anasema hapa nchini gharama ziliongezwa kwa watumiaji wote, na kama hiyo itafanyika tena basi litawaathiri zaidi watumiaji wasio wa kibiashara kama vile taasisi za elimu ambazo zinatumia mtandao kwa elimu masafa pamoja na watumiaji wa kawaida. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa UVCCM Taifa Kheri James alizungumza kwenye mkutano wa Baraza Kuu la umoja huo hivi karibuni akitaka serikali kushughulikia malalamiko ya wananchi kuhusu kwisha haraka kwa vifurushi hivyo. Kauli ya James inatokana na malalamiko ya wananchi wengi kwamba kifurushi cha internet kinaisha haraka kabla hata mtumiaji hajamaliza matumizi yake, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Naibu waziri, kumekuwa na lugha gongana kuhusu bando za vifurushi, akisema James, huku akimtaja Patrobas Katambi ambaye ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira, aliyekuwepo kwenye mkutano huo. Naam, haya ndio mambo ambayo yanaendelea hivi sasa mtazamaji hapa nchini Tanzania, lakini katika taarifa hii ikigusia kwamba mamia ya wananchi wakizungumzia kadhia hii ya vifurushi vya data wanamkumbuka sana rais wa awamu ya tano hayati Mzee John Pombe Joseph Magufuli.
Wanasema angelikuwa katika utawala wake mambo ya mazoea kama haya yasingevumilika. Naam, mimi ni Baraka Ngemba, hii ni Service Secret. Asante, endelea kuwa nami, makala nyingi nzito zinakuja.